Kupitia mama. Kulikuwa na sababu, jaribu kuuliza wazazi wako ni kwa nini. Sisemi kwamba watoto wa kike wasikae na wazazi wao. Siku hizi wanaambia mkikutana na wao huwa nawaambia, nikiona mtoto wa kike anahemka hemka, anahemka na tabia zisizoeleweka, najua baba hafanyi wajibu pale nyumbani. So baba ndio kumbato la upendo kwenye familia, na baba ndio anayefanya binti wa kike ajione wa thamani, kwa sababu kama hamwambii binti yake unapendeza, wewe ni mzuri, hataambiwa na kanjeko huko nje, alafu ataelewa, ataingia kwenye matatizo. Kumbe tunahitaji kufanya kitu baba wakae nyumbani na familia zao, wapate muda wa kukaa na watoto wao. Nilisema kule mwanzo, ukipenda kitu utakihangaikia, si ndio? Kwa utahangaikia amani ya familia yako, amani yako wewe mwenyewe na furaha yako. Kuwa mfano wa kuigwa. Watoto wanajifunza zaidi kwa kuona, sio kwa kusikia. Dada alisema hapa, tunayoyafanya tunayosema kwa watoto ni vitu viwili tofauti. Do what I say, not what I do. Haufanye ninachosema, lakini sio ninachokifanya mimi. Hiyo kitu sio nzuri katika familia. Mother Teresa alisema kuwa mabadiliko ambayo unataka kuyaona kwa dunia. Be the change that you want to see in the world. Na wewe atakuwa mabadiliko ya kile unachotaka kukiona kwa familia yako. Uwe mfano kwa binti.